Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa.
Naam, wapendwa watazamaji, habari tena za wakati huu wa jioni. Karibuni tena kwa wakati huu mwingine mzuri ambapo mbingu zimetupa nafasi ya kutulia ili kujifunza masomo haya ya Agano la Milele. Karibu sana ndugu mtazamaji, popote, popote pale ulipo ulimwenguni. Leo tumefika somo la 50C linalosema upendo mkuu wa Mungu na Agano la Milele sehemu ya 4. Ni kichwa kile kile cha somo ambacho tumekizoea katika agano hili la milele kwamba ni upendo mkuu wa Mungu, jinsi alivyoupenda ulimwengu, jinsi alivyoacha enzi yake na agano la milele. Nitaanza na kisa kimoja kidogo, naomba nitumie dakika chache ndugu watazamaji. Kwa mfano, unapotafakari upendo mkuu wa Mungu na agano la milele, siku moja rafiki yangu ananiambia, hivi Bwana Gervas au Kadebuye, ungejisikiaje wewe kama ulikuwa umefuga kuku wengi sana, lakini ikafikia siku kuku wako mmoja akapotea? Sasa ili ukamtafute, ubadilike kutoka katika ubinadamu ulio nao na uliouzoea, ubadilike uwe kuku, na wewe uanze kuwika kama kuku, sijui ulale kwenye banda, yaani hivyo. Sasa kisa hicho ni swali ambalo lilinichangamsha sana, lilinipa changamoto na kuona jinsi ambavyo Yesu Kristo alivyoacha uungu wake na akashuka mpaka kwenye level ya chini kabisa ya mwanadamu. Kwa hiyo tuone jinsi ambavyo Mungu anatupenda sana. Na wewe ndugu mtazamaji unaweza ukajiuliza, ungejisikiaje wewe? Je, ungekuwa na upendo huo wa kuacha enzi yako kama mwanadamu na kubadilika kuwa kuku ili kumtafuta kuku wako aliyepotea, ili ujue lugha ya kuku wanayoongea, sijui kuwika, sijui kufanyaje, ili uweze kumuita yule kuku na kumrudisha zizini. Basi bila kupoteza wakati, umekuwa nami Mwinjilisti Kadebuye, lakini pia leo studio tupo na Profesa Paul ambaye atakuwa mnenaji mkuu pia katika somo hili la 50C, na bila kupoteza wakati nimkaribishe Profesa Paul awasalimie ndugu zetu watazamaji, na baada ya hapo tutakwenda kuzialika mbingu ili uwepo wa mbingu uwe pamoja nasi. Na baada ya hapo, ndugu mtazamaji, ni kualike tuanze hatua moja hadi mwisho katika somo la 50C. Basi Dr. Paul, karibu sana kwa wakati huo.
Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kwanza, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amina.
Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Umetuita katika wasaa huu ili kujifunza kweli za milele na sasa juu ya kafara la Kristo na upendo mkuu aliofanya kwetu. Baba, tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuelewa ujumbe huu wa Eliya na kuhubiri kwa watu. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo hili la nne nililigawanya sehemu tatu. Somo la 50C, upendo mkuu wa Mungu na agano la milele, namba 4.
Agano la Milele na Maarifa Yanayobadilisha ya Mungu. Hii ni sehemu ya pili ya Bwana J. Wilfred Johnson. Agano la tolewa, na hivi ninavyoendelea hivi ndio agano linafanya nini?
Linatolewa.
Yatolewa. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee fungu la maandiko.
Naam, fungu la maandiko linasema ni katika utulivu mkuu wa mateso yako binafsi ambapo njozi zako za uadilifu huzaliwa na zawadi kuu kabisa za Mungu zinatolewa katika fidia kwa kile ulichopitia. Huyo alikuwa ni nani?
Wintley Phipps.
Naam, huyo ni Wintley Phipps.
Ni wakati unaofaa sasa kwamba tuweke mambo fulani katika mstari ulionyooka maishani mwetu. Lazima ukiri kuwa hauko tayari kusimama mbele ya Mungu bila mwombezi. Na sisiti kukubali hili, lakini siogopi. Nikijaribu kujiandaa mwenyewe kukutana na Mungu kwa kuogopa, sitafanikiwa. Wote wanaomjia Mungu lazima wamche, wamheshimu, lakini sio kumwogopa.
Amina.
Karata inayochora kwenye moyo wa Mungu ni upendo, sio hofu. Upendo na hofu ni vitu viwili tofauti kama yasemavyo maandiko. Upendo wa kweli hufukuza hofu, na upendo wa kweli aliyokuwa nao Adamu katika bustani ya Edeni uliharibiwa haraka wakati alipotenda dhambi. Matokeo ya kwanza ya dhambi ilikuwa ni hofu moyoni mwa mwanadamu, na ni hofu, msisimuko wa hofu, kukosa usalama unaosababisha kwa sehemu kubwa kama sio yote dhiki zote za wanadamu, ikiwa ni pamoja na magonjwa yake na kifo. Hofu. Tulishasikia neno procrastination, ugonjwa unaoua wa Marekani pamoja na watu wa Ulaya sana. Na sasa hivi kizazi kinachokaa mjini, kwa sababu gani? Wanataka kujua kesho itatokea nini. Hofu zimejaza mahospitali yetu kwa wale walio wagonjwa. Hofu imewafanya watu watafute wokovu wao wenyewe. Hofu imewafanya watu wengi kutunza Sabato kwa nje, lakini maandalizi ya kukutana na Mungu kwa kutunza amri zake kwa misingi ya kuwa na hofu haitafanya kazi. Tunadhani tuna ufahamu wa kweli, lakini ujumbe wa shahidi wa kweli husema kuwa tu vipofu. Kuna watu wanajazana kwenye makanisa eti ya wokovu, sijui ya upako. Ni hofu ya maisha. Ana kazi na mnyanyasa, hana majibu na amepoteza dira ya kuona Mungu wake yukoje. Na je, unajuaje vile ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu huu utakavyokuwa? Vema, sihitaji kukuambia. Umehubiri kwa miaka mingi. Ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu huu ni Injili ya milele.
Amina.
Fikiria juu ya hili, ni Injili ya milele, sio mafundisho. Na unajua kile kilicho Injili ya milele ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa wote wanaoamini, na ni ujumbe wa dhambi zilizosamehewa.
Amina.
Hivyo ndivyo ilivyo. Hufunua upendo wa Mungu kwa watu wake. Hakuna hofu katika hilo. Siogopi hatimaye, sitakiwi kabisa. Angalizo. Ukweli juu ya zawadi njema sana ya juu ya Kristo na Injili huhusisha fundisho la ukweli juu ya uungu.
Amina.
Hakuna Injili bila huu ukweli unaogusa yote. Wengine wanasema tusijadili uungu, eh? Eti Injili malaika watatu. Malaika watatu kitu gani? Lazima umjue Mungu ili ushinde dhambi. Mengi husema kinyume na fundisho siku hizi, bali Biblia iko wazi kwa kauli chanya juu ya fundisho. Yohana 18:19 anasema, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake. Wakawa Matendo 4:42 anasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Matendo 5:28 anasema akisema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Matendo 13:12 anasema, ndipo yule liwali alipoona yaliyotendeka akaamini, akastaajabia mafundisho ya Bwana. Matendo 17:19 anasema, wakamshika wakamchukua Areopago wakisema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii mpya unayoinena?
Warumi 6:17 anasema, lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mliitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Warumi 16:17 anasema hivi, ndugu zangu na wasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Wakorintho wa kwanza 14:6 anasema, ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia nini isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo au kwa njia ya elimu au kwa njia ya hotuba au kwa njia ya fundisho. Wakorintho wa kwanza 14:26 anasema, basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga.
Amina.
Waefeso 4:14 anasema, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Timotheo wa kwanza 1:3 anasema, kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine. Timotheo 1:10, na wazinifu na wafiraji na waibao watu na waongo na waapao kwa uongo, likiwapo neno lolote linginelo lisilopatana na mafundisho yenye uzima. Timotheo wa kwanza 4:6 anasema, uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Timotheo wa kwanza 4:13, hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Timotheo wa pili 4:16 anasema, jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Timotheo wa kwanza 5:17, wazee watawalao vyema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Timotheo wa kwanza 6:1 anasema, wowote walio chini ya kongwa hali ya utumwa na wawahesabie bwana zao kuwa wamestahili heshima yote. Jina la Mungu lisitukanwe wala mafundisho yetu.
Amina.
Timotheo wa kwanza 6:3, mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine wala hakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo wala mafundisho yapatanayo na utauwa. Timotheo wa pili 3:10, bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu. Timotheo wa pili 3:16 anasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuongoza na kwa kuadibisha katika haki. Timotheo wa pili 4:2 anasema, ihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Timotheo wa pili 3:10, bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu. Timotheo wa pili 3:16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuongoza na kwa kuadibisha katika haki. Tito 1:9 anasema, akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Tito 2:1 anasema, lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima. Tito 2:7 anasema, katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu. Tito 2:10 anasema, wasio waibaji bali wauonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote.
Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikirie utimilifu, tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wa kuwa na imani kwa Mungu. Waebrania 6:1.
Amina.
Waebrania 6:2 anasema na wa mafundisho ya mabatizo na kuwekea mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele. Yohana wa pili 2:1-9 anasema kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia. Yohana wa pili 1:10 anasema mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu, wala msimpe salamu, si ndio? Ehe, kuna watu wanaokuja na mafundisho ambayo naambia, yani nilishawaambia kwamba ukiniletea mafundisho ya kijinga kijinga, hata nauli sikupi na chakula sikupi. Kwa mfano ukiniletea upumbavu wa Utatu Mtakatifu, eti Mungu wako watatu, ambapo unashindwa hata kueleza na kufukuza, maana wewe ni mpinga Kristo. Anasema lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Ufunuo 2:14. Ufunuo 2:15 anasema vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai, vile vile kitu ninachokichukia. Ufunuo 2:24 anasema lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za Shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine. Ufunuo 2:24. Hapa ndio mwisho wa nini? Waangalizo kwamba mafundisho yanayotakiwa kufuatwa hasa katika kipindi hiki ni mafundisho safi.
Amina.
Yaani nasema kushoto kuna Utatu Mtakatifu, kulia kuna nini?
Kuna
hema takatifu, sanctuary doctrine And Trinity.
and Trinity.
Hizi ni kambi mbili duniani hazichangamani. Moja ni la mpinga Kristo, moja ni la Kristo mwenyewe. Nasema na kama nina hofu ni ishara kuwa sina imani ya kutosha kwa mkombozi wangu, na shetani huingia maishani mwangu kwa njia ya wasiwasi. Na pindi nikiwa na wasiwasi ninakuwa na hofu, lakini sasa nikiwa na ujasiri imara kwa mwokozi wangu sina hofu, kwani niko safi mbele za Mungu na Mungu hunikubali, na kazi ya kuondoa dhambi huwekwa kabisa kwenye msingi tofauti. Sihitajiki tena kutunza sheria ili kuokolewa. Yaani hofu, hofu, hofu na mashaka, procrastination, tunatakiwa kuviondoa. Na wakati tunapojua kuwa watu wote watakaoingia katika Yerusalemu mpya watakuwa watu safi, waliotakaswa, watakuwa watu wanaotunza sheria ya Mungu na kushirikiana naye. Yaani wakati tunapojua hilo, bado inatambua kuwa sitakiwi kutunza sheria. Wale watu watakuwa wanatunza sheria sio kwa sababu wanatakiwa kufanya hivyo, lakini kwa sababu wanataka hivyo. Yaani iko kwenye damu. Na pindi nikifika kwenye sehemu ninapotaka kutunza sheria kwa sababu ya ubinafsi na sio kwa sababu ya hiari, basi nitaweza kuitunza, lakini hamna kitu. Lakini kama ninataka kuitunza sheria kwa ajili ya ubinafsi wangu mwenyewe, yaani kuokoa ngozi yangu mwenyewe binafsi, siwezi kuitunza. Sababu kwa nini siwezi kuitunza ni kwamba imejengwa katika upendo wa kujikana nafsi. Na wakati ambapo naweza kutunza amri kwa nje kwa utaratibu tu kama kijana mtawala tajiri, bado ninapungukiwa na kitu fulani. Kutunza amri humaanisha kuishi maisha ya upendo wa kujikana nafsi, na haya ndiyo maandalizi tunayohitaji.
Amina.
Acha ubinafsi, upendo wa Yesu wafanye nini? Wanibidisha. Tunahitaji upendo wa Yesu, yaani upendo wa Mungu mioyoni mwetu. Na pindi tukizaliwa na upendo, hatutendi dhambi na tunakuwa wana wa Mungu. Uzoefu wa kuzaliwa upya wakati wa kuongoka unaodhihirishwa kwa desturi ya ubatizo ni mwanzo tu. Kuzaliwa upya kabisa Hakukamilishwi mpaka tumejazwa na upendo wa Mungu na hatutendi dhambi. Umesikia? Yaani upendo wa Yesu unatujaza, unatujaza mpaka dhambi tunaona kinyaa. Hivyo nia yangu kwa kujaribu kutunza amri sio kujiokoa mwenyewe wala kupata upendeleo wa Mungu wala nafasi, bali nia yangu sasa ni kutunza sheria ya Mungu ili kumpendeza Mwokozi wangu na kumwepusha na dharura na mateso ambayo dhambi yangu itamsababishia, kwani ameridhia kubeba adhabu ya uasi wangu ili nipate uzima wa milele kama zawadi ya bure. Uzima huu ni wangu na sasa ninatunza sheria kadri niwezavyo. Umesikia huko?
Amina.
Si kwa ajili yangu bali kwa ajili yake. Jambo muhimu zaidi kwenye kanda hizi. Unasikia? Hili ni jambo la muhimu sana ambalo nimezungumzia kwenye kanda hizi. Ni injili, hii ni injili ya milele itakayopanuka katika kilio kikuu. Nasikia huu ujumbe? Ataishia hapo, nakwambia dunia nzima itamaliza kazi ya Mungu duniani, si kwa kuleta idadi. Watu nadhani hapa mimi niko kwa ajili ya idadi, lakini kwa kumwokoa mtu kutoka katika dhambi zake, yaani kwa kutakasa patakatifu. Umesikia huko? Je, unafikiri juu ya hili? Ninatumaini unafanya hivyo. Kazi ya kanisa la jumuiya ina sehemu yake, si ndio jamani? Lakini ujumbe wa mwisho na mchakato wa mwisho utakaokuwa wa haraka sana utakamilishwa kwa kiwango kikubwa na walei, si ndio jamani? Common Church members, angalia Testimonies Volume 5 kurasa wa 80 na wa 81. Watakuwa ni washiriki binafsi watakaomaliza kazi ya Mungu. Umesikia huko? Eh? Umesikia huko jamani?
Amina.
Yaani watakaomaliza, yani wale wa kawaida watakaomaliza kazi ya kutakasa mahekalu ya roho zao wasitende dhambi. Hii mikakati yetu strategic plan sijui na nini, hayo yote hayo hayana sehemu katika ufalme wa Mungu, japokuwa ni ya muhimu kwa kuishi hapa duniani. Na itakuwa kazi ya Roho Mtakatifu katika mvua za masika, yaani damu ya milele ambayo Yesu aliachia msalabani kwa kufa mauti ya milele ya mdhambi, yaani Roho wa uzima wa milele aliyerejelea kwa Baba katika patakatifu wa patakatifu pa hema ya mbinguni wakati wa msalaba, ili kutolewa kwa kila mtakatifu mwaminifu kwenye maombezi ya Yesu katika mvua za masika. Yaani ni kutolewa kwa mwisho kwa uzima wa milele wa damu ya Kristo kwa mwili wake mpya wa watakatifu ambao sasa wanachukua sehemu ya mwili wa awali alimoishi tangu milele. Nisikia hapo? Alitoa mwili wake wa awali kama kafara ya milele kwa ajili ya watakatifu wake ili kula ambapo wanapata uzima wa milele ndani yao. Unaweza kuangalia hiyo katika Yohana sura ya 6 mstari wa 53 na wa 54. Umesikia? Umesikia bwana mwenyekiti?
Tuko pamoja.
Ningeweza kusema zaidi lakini kwa nini niseme? Nimekupatia ujumbe wa muhimu sana. Nimekuambia mambo ambayo Mungu ameyafanya wazi kwangu. Kafara ya milele ya Kristo. Lakini hebu nifafanue juu ya kafara ya milele ya Kristo. Alijitolea kufa mauti ya milele ya mdhambi, na baada ya kuwaletea mitume wake somo lake la mwisho lakini kwenye karamu ya mwisho ya Pasaka, akiwaeleza jinsi anavyolazimika kufa mauti ya milele ya mdhambi na kuachilia mbali mwili wake wa milele na damu kwa ajili yao, ili kula na kunywa kusudi wapate uzima wa milele uliokuwa wake. Alikwenda Getsemani na kusalimisha uzima wake katika utunzaji wa Baba yake. Na hivyo, mmesikia hapo jamani? Na hivyo angeweza kufa mauti ya milele ya jamii ya wanadamu msalabani. Yaani pale msalabani ndio ilikuwa ni kwamba tunasema kwamba eti BC, before Christ, si ndio?
Yes.
Alafu AD, Anno Domini after Christ, si ndio?
Yes.
Sio kuzaliwa kwake. Ile 4 BC tulitakuwa kwenye msalaba ndio kunagawanya nini? Vipindi viwili, kilichopita na kipya. Agano la Kale ambapo Kristo alikuwa anamiliki uzima wote. Agano Jipya anatawala kupitia watu wake.
Amina.
Angalizo, uzima wa nafsi ya Roho Mtakatifu wa nyuma kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine wa mwana wa Mungu, ambao Ellen White hueleza kama Roho Mtakatifu, ulishuka wakati wa kubatizwa kwake katika umbo la hua. Mara ya mwisho angeweza kurejea kwenye hiyo hali ya kuwa ya uungu tu iliyokuwa kabla ya kufa msalabani. Kabla tu ya kufa alikabidhi huyo roho, yaani roho na nafsi ya Roho Mtakatifu wake wa nyuma kwa Baba yake kama zawadi yake ya asili ya uungu tu kwa mwanadamu kwa kusudi la kumhuisha ili kurejea katika sura ya Mungu. Luka 23:46 KJV nasema Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Yangu.
Alipokwisha kusema hayo, alikata roho au alitoa nini? Ghosti, mzuka wake.
Yes. Amina.
Ehe. Hutapata neno Roho Mtakatifu Holy Ghost katika Agano la Kale. Ilikuwa ni baada ya Kristo kuachilia mbali uwepo wake wa uungu tu milele, yaani roho wake wa nyuma anarejewa kama Roho Mtakatifu au Holy Ghost, au tungesema mzuka mtakatifu au pepo mtakatifu. Umesikia huko? Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, si ndio? Biblia yetu tutaibadilisha iwe inasema kwa uwezo wa nini?
Wa pepo mtakatifu.
Wa pepo mtakatifu au Holy Ghost.
Yes. Yes.
Roho Mtakatifu au Holy Ghost wa mwana wa Mungu ni kile kilichomzaa kwenye tumbo la Maria.
Amina.
Roho Mtakatifu alibaki na Baba mpaka aliposhuka kwa Kristo wakati wa ubatizo wake. Kisha kama inavyoelezwa, aliwekwa kwa Baba yake kama nisikia zawadi kwetu kabla tu ya kufa msalabani. Na mjumbe wa Mungu anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji au msaidizi ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Unasikia huko?
Amina.
Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya uungu kushinda tabia za urithi, kulisi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Ellen White, Review and Herald, Mei 19, 1904, ukurasa wa 42. Mwisho wa angalizo. Patakatifu, umesikia jamani? Patakatifu au hekalu ni makao ya Mungu, si ndio jamani? Mahali anapokutana na watu. Haya, patakatifu ni wapi sasa?
Wake. Patakatifu.
Ni kule mbinguni ndiko panapohitaji kutakaswa.
Hapana.
Sema sasa.
Patakatifu panapohitaji kutakaswa sasa hivi ni katika moyo yetu au nafsi zetu.
Moyo wangu, nafsi zetu zikiacha dhambi, tayari kuna uhusiano kati ya kazi anayofanya Yesu huko mbinguni na sisi.
Na
Kusudi ni tukome kutenda dhambi. Mahekalu 144 yakisha acha kutenda dhambi, wanadamu 144,000 tayari anatoka patakatifu.
Naam. Naam, na kabla hujaendelea kidogo, samani, kuna kitu hapa nilikuwa nakifikiria. Kile alichosema kwamba ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Hata nyakati za asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapo Ehe,
Takaswa. Ndio patakatifu hapa tunapopasema katika mioyo yetu.
patakatifu, yaani mioyo patakatifu anapopasema hapa kuna uhusiano na nini? Na kile kinachoendelea kule mbinguni.
Okay.
Tutakuja kuleta hilo somo lake bwana, unataka usije ukamaliza utamu.
Okay.
Tayari tumetaja kwamba makao ya Mungu ni katika watakatifu wake, kwani husema kuwa tumejengwa kuwa makao ya Mungu.
Amina.
Miili yetu ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Kristo lazima aishi ndani ya watu wake kupitia Roho Mtakatifu au Holy Ghost.
Yes.
Kanisa la Mungu ni mwili wa Kristo. Hii siyo hema kuu au hekalu, mahali ambapo Mungu hukutana na Watu wake. Atakutana nao mioyoni mwao.
Amina.
Kulingana na Agano la Kale, sheria ilikuwa katika chumba cha patakatifu pa patakatifu. Na hapo ndipo utukufu wa Shekina ulipovinjari juu ya kiti cha rehema. Katika Agano Jipya, Mungu hakai tena katika hema, katika hema agano hakai katika hema. Unasikia? Haya, agano la milele latolewa. Sawa?
Amina.
Nisikilizeni hapo kwa makini. Agano la milele latolewa.
Latolewa.
Hapa nimetoa agano la milele.
Amina.
Nimefunua ujumbe wake, yaani uwezo wake. Mengi hata hivyo yangetolewa juu yake ili kulifafanua, kulifanya wazi zaidi, lakini yote yako hapa, na ninakwenda kufunga huu mkanda sasa kwa sababu karibu utaisha. Nakumbuka nimekuwa nasema agano la milele, agano la milele. Wengine mmezani kwamba naongea kwa ukali, lakini ndivyo ilivyo. Kwamba tunatakiwa kukoma kwa kufanya nini? Kutenda dhambi. Sema hebu tupige magoti na kumwomba Mungu atupatie roho ya upendo wa Mungu imwagwe mioyoni mwetu na tutakuwa washindi kwa ajili yake. Kumbuka taa zetu nyingi zinazong'aa sana zitazimika. Watakumbatia mapokeo ya dini yetu kama si ndio sasa hivi? Sasa wanakumbatia mapokeo ya dini kuangalia mambo madogo madogo katika kutunza Sabato, lakini watachelewa basi. Hata sasa Wasabato wanaenda kuchelewa basi.
Unakwenda kuchelewa.
Hebu isitokee kwako. Umeokolewa kwa neema, lakini unatunza sheria kwa sababu unampenda Mwokozi.
Amina.
Tafadhali kumbuka hili. Hebu tumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amina. Hapa ni mwisho wa kunukuu kutoka katika Panorama of Truth Volume 2.
Amina.
Kumbuka mkanda unaoendelea, kumbukumbu binafsi ya kale uliwekwa kwanza katika mambo ya maandishi wakati wa mwezi Septemba 1990. Ulinakiliwa kutoka mkanda wa mahubiri wa awali uliorekodiwa na J.W. Johnson mwaka 1957 au 1958. Nakili ilipitiwa na Bwana Johnson mwaka 1994 ambapo alifanya uhariri mfupi akiongeza aya zingine hususan kuhusu kafara ya Kristo. Hata hivyo, kweli zinazoingiliana ambazo zimesema kwenye mkanda huu zilikuwa zimefunuliwa kwa Bwana Johnson mwaka 1941 hadi 1942 kama jibu kwa maombi yake ya awali ili kupata hekima kama mwaka 1933 wakati alipokuwa na miaka 17 au 18 ya umri. Kinachofuata kinatoka katika Panorama of Truth Volume 1 juu ya uhusiano wa watakatifu 144,000. Naona na Tanzania watakatifu 144,000 kwa sababu wako hapa duniani sasa hivi.
Amina.
Kazi katika chumba cha kwanza. Kuna vyumba vingapi?
Viwili.
Wasabato sasa hivi wanasema eti huko mbinguni chumba ni kimoja, walishapoteza dira. Unanielewa? Walikataa, yani hema takatifu alishaikataa.
Okay.
Kile kilichopo ni paradox. Wanasema eti wanasiolojia kwamba huko mbinguni haviwezi kuwepo vyumba viwili. Sasa nini maana ya tarehe 22 Oktoba? Asema na sasa kazi katika chumba cha kwanza ilianza wakati Kristo alipopaa mbinguni. Watakatifu waliitwa kutoka kila kivizazi vya mihuri ya historia ya kanisa. Nisikilizeni kwa makini. Na ahadi ilitolewa kwa washindi katika kila kizazi. Na sasa tunakuja kwenye kipindi cha mwisho, siku ya upatanisho tangu tarehe ngapi? 22 Oktoba 1840 na Tumeingia katika siku ya nini?
nne. Ya upatanisho.
Imeshaisha.
Bado.
Kuna wasabato wanaoanza kupingana na mimi napoleta unabii wa siku kwa siku. Eti yani kuna watu wengine sijui wana, yani sijui vichwa vyao vina mtindio, ila ni silaumu, maana huenda hawajaitwa kwa kati ya 144,000. Na wengine wanakurupuka wanasema, oh, sasa bwana twende vijijini, twende tukaishi country living, tutoke miji. Jamani, mnaenda huko malaika hawajatuma kwenda kuwapa nini? Kuwapa chakula. Yaani niliwaambia kwamba Mungu anapotoa mpango wa ukombozi kuna plan A, plan B na hata plan C. Plan A inapofeli anakuja na plan B. Kama ilishindikana mwaka 1888 kuna jinsi ya plan B, lazima uifuatilie usije ukakurupuka. Katika siku ya upatanisho mlango kwenye chumba kitakatifu, nisikize, katika siku ya upatanisho mlango kwenye chumba kitakatifu ulifungwa.
Na mlango kwenye patakatifu mno ulifunguliwa. Hii kwa wazi ingeonyesha kuwa kazi ya chumba kitakatifu ilikuwa imekwisha na kwamba kuhamisha dhambi kwenda kwenye hema kulikuwa kumekwisha. Nasikia? Yaani tangu tarehe 22 Oktoba dhambi zote zikishapelekwa pale zilishashughulikiwa. Nisikilizeni kwa makini. Yesu yuko katika patakatifu, kwani kuhani siku ya upatanisho dhambi zilipelekwa na nini tena? Hakuna. Nisikilizeni kwa makini, na kwamba kuhamisha dhambi kwenda kwenye hema kulikuwa kumekwisha, na kwamba sasa kazi moja tu iliyokuwepo ni ya hukumu na kutakasa dhambi zitoke patakatifu. Mmesikia huko? Hii ndio laana ya kutojifunza nini? Hema takatifu. Lakini kama hii ni kweli, basi ni namna gani dhambi za wale, nasikia, waliozaliwa tangu 1844, si ndio? Wote hapo tuliopo tumezaliwa lini? Tulio na tunaosema eti umri mkubwa miaka 50 60. Tangu anasema waliozaliwa siku ya upatanisho, yani watu wote wamezaliwa siku ya upatanisho. Eti dhambi hizo zinaweza kushughulikiwa namna gani ikiwa hakuna huduma kwenye chumba kitakatifu? Bila shaka kuna badiliko katika mpangilio, si ndio jamani? Chumba patakatifu, patakatifu pa patakatifu. Alipopaa aliingia patakatifu.
Naam.
Haya, tarehe 22 Oktoba akaingia patakatifu pa patakatifu.
Patakatifu.
Na sasa hivi bado yuko humo.
Hapo.
Sasa dhambi zote zilizoshughulikiwa ni zilizoletwa kabla ya tarehe 22 Oktoba.
Oktoba.
Sasa za kuanzia tarehe 23 Oktoba mpaka leo zinashughulikiwaje? Eti mlishawahi kujiuliza swali kama hilo?
Hapana.
Ninyi maprofesa niambieni, mlishawahi kushughulikia swali kama hilo?
Hapana.
Si mmesoma mna degree.
Kwa hiyo ngoja kidogo profesa.
Nakwambia hivi.
Alivyotoka patakatifu kuingia patakatifu pa patakatifu aliingia na hizi dhambi zilizoletwa akiwa
Yani dhambi zote zilizowekwa pale kwenye madhabahu, na ndio madhabahu, si ndio?
akiwa hapa.
Tangu alipopaa mbinguni, si yuko chumba cha kwanza?
Ndio.
Haya, dhambi zote zinatubiwa, zinawekwa kwako, zinawekwa kwako, zinawekwa pale. Haya, tangu mwaka gani huwa alipopaa? 33, si ndio? Mpaka 22 Oktoba, akahama kutoka chumba cha kwanza kwenda chumba cha pili. Sasa anaenda kwenye siku ya nini? Ya upatanisho. Hizi dhambi Na zile dhambi anahama nazo.
Sawa, na zile dhambi. Naam.
Sasa hizi zitakazoingia kuanzia tarehe 23 zinawekwa wapi? 23 Oktoba. Umeshajiuliza hilo swali?
Hapana.
Haya, twende sasa. Anasema kwa wale wasio na uelewa wa kina wa huduma ya hema takatifu, basi kumbuka kuwa hakuna dhambi zilizohamishwa kwenda patakatifu siku kuu ya upatanisho. Dhambi zote ilibidi zifutwe kutoka kwenye kambi ya Israeli kabla ya siku ya upatanisho. Siku ya upatanisho dhambi zote zilitakaswa kutoka kwenye hema. Kwa hiyo Bwana Johnson analeta mada ya mantiki. Kama tuko katika siku halisi ya upatanisho, ni namna gani dhambi zetu zinahamishiwa kwenye hema mbinguni ambapo hakuna dhambi inatakiwa kuingia kwenye hema siku ya upatanisho? Hii ndio mimi nawaletea agano la milele kwamba think twice. Unadhani kwamba najua ukweli, lakini wakati mwingine ukweli wale watakatifu 144,000 watanielewa. Anasema tena jibu kwa hili litafahamika tu kadri likielezwa kwa kina, na hii imefanyika mara kadhaa kwenye kanda tangulizi, na hapa tutatoa muhtasari. Nisikilize, tutatoa nini?
Muhtasari.
Yaani mimi kuna masomo mengine nitakuwa narudia huku na huku, lakini nisikilize kwa makini.
Amina.
Wale waliozaliwa tangu mwaka 1844 wanazaliwa kama miili ambamo tabia ya kina na nafsi ya mtu aliyeishi kabla ya mwaka 1844 huonekana. Nasikia? Hii nisikize kwa makini, mimi nawaletea special resurrection kwamba wale wote wanaozaliwa sasa, hiyo miili huenda ilikuwa miaka 1500 au 1600. Sasa ile miili yote tena inafanya nini? Ni ile template inahamishwa.
Inabidi incarnated. Kwa hiyo, kwa sasa na miili ya hawa watu ambao ndo sisi huku.
Yani, Sisi wewe mwanako ulikuwepo kabla ya
Sawa. Sasa dhambi zangu mimi.
Dhambi zako zilishatangulia, ulizitubu huko, ziko hapo sasa hivi.
Amina.
Kwa maneno mengine, wanaume au wanawake leo wanadhihirisha kama Yesu alivyofanya kabla ya kupakwa kwake mafuta, tabia ya mmoja aliyepata kuishi kabla.
Na hii hufanywa kupitia wakala wa malaika mlinzi aliyejitambulisha mwenyewe na anatenda kazi kupitia daraja hili mahususi, mtu anayeishi sasa.
Amina.
Hukumu ya upelelezi, nini maana ya hukumu ya upelelezi sasa? Hebu muulize mchungaji yeyote ndiyo maana yake hii, na huu ndio ujumbe uliotutenga sisi na makanisa mengine.
Amina.
Kujaribiwa kwa tabia zilizokwisha andikiwa. Nisikilize kwa makini. Kwa hali wale wanaoishi leo wameandikiwa tabia kama tu Yesu alivyokuwa ameandikiwa, kwani sasa tunaishi katika wakati wa uhuisho na hukumu ya watakatifu. Tunaishi katika wakati ambapo tabia ya wale waliokuja kwa Kristo inathibitishwa, wanajaribiwa, lazima wathibitishwe kufaa au la. Hakuna atakayefufuliwa kutoka kwa wafu katika hali yake ya mwisho kamili na iliyotimia mpaka tabia imethibitika machoni pa ulimwengu, kwani wale watakaofufuliwa katika ufufuo wa kwanza ni wenye haki na wale wanaofufuliwa katika ufufuo wa pili ni waovu. Na kwa hiyo lazima iamuliwe kabla ufufuo haujakamilika. Ni nani atafufuka katika ule wa kwanza? Hii inaweza kuamuliwa tu na hukumu ya upelelezi, na tabia lazima ithibitishwe chini ya mazingira yaliyopo ulimwenguni wakati huu. Na ndio maana wengine wanasema, unajua kina Kayafa, eti Kayafa eti watafanya nini? Kayafa eti anasema wote watamuona akishuka kutoka wapi?
Mawinguni.
Kina Kayafa na wale waliomchoma mkuki sijui na nani?
Kina Pilato wote.
Na kina Pilato. Wengine nilipokuwa najifunza sijui darasa hili wapi, kasema labda huyu korofi korofi, Kayafa au nani yule aliyesimamia kifo cha Yesu huenda ni nani? Ni Putin. Wengine sio wakasema, yani wanatafuta yale majitu makorofi korofi. Haya yatafufuliwa, yatakapomwona tu yanakufa. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Yani hii miili yote waliozaliwa tangu tarehe 23 Oktoba. Ndio maana tukaita hukumu ya upelelezi ni wale waliopata kuishi huko nyuma, na ndio maana nasema wa kwanza watakuwa Wa kwanza watakuwa nini?
wa mwisho. Wa mwisho.
Wa mwisho watakuwa nini?
Wa kwanza.
Yaani ni vice versa.
Lakini Mimi nakuelewa, lakini sasa
unanielewa jamani? Unanielewa hii au bado itabidi tuje tulirudie?
Hapo nimekuelewa. Lakini sasa kwa nini anaanza na waliokufa tena alivyoanza kwenye hukumu pale?
Waliokufa kwanza, kwa mfano hawa mitume ndio wanakuja mwisho. Hawa wengine yani huwezi kuamua, hayo ni mambo ya Mungu. Niache kwanza nimalizie. Biblia husema kwa wale walio wa kwanza watakuwa mwisho. Na ni faida kuwa washindi watakuwa ni wale watakaofufuka mwisho. Washindi katika zama za nini? Za kanisa. Yani yale makanisa saba. Washindi wale walioshinda kwa mvua za vuli ndio watakuwa nini? Wa mwisho. Ambao tabia zao zitafikia ukamilifu, watakaothibitisha haki yao kupitia imani yao kamili na tumaini katika Kristo Mwokozi, wakiwa na imani ya Yesu na wanatunza amri za Mungu. Na hawa ndio watapakwa mafuta na Roho Mtakatifu au Holy Ghost kama ilivyokuwa kwa Yesu, na watakaofikia maarifa na ufahamu wa uwepo wao wa awali. Watafufuliwa kutoka kwa wafu katika hili ufufuo maalum unaofanyika kupitia uhuishwaji, na watabadilishwa bila kuonja mauti wakati wa ujio wa pili wa Yesu. Kadebuye, hili ulikuwa unalijua wewe mwinjilisti?
Hapana. Hapana.
Hii ndio inaitwa special resurrection.
Yes.
Yani makorofi korofi naweza kusema, Ikiwepo lirahisi likorofi korofi, sijui Putin, sijui nani, haya. Namtafuta rais mzuri wakati huo, tunatafuta mitume, tunaanza kusema huyo tabia zake nadhani. Yani wale wote unaona wako hapa duniani, hakuna mtu ya kwamba anayekuja duniani. Wote tarehe 22 Oktoba 1848, wale tumeanza kurasa, yani wale walioanzia kuanzia hapo wote walishawahi kuwepo zama za nini?
Za nyuma.
Za nyuma.
Amina.
Sasa unaweza usinielewe, tutakuja kueleza vizuri zaidi. Anasema sasa Biblia husema kuwa wote lazima wafe na baada ya hili hukumu, Waebrania 9:27, si ndio? Kama kulingana na uelewa wetu wenye kikomo sasa, watakatifu 144,000 wanaobadilishwa wanaonekana kwa mara ya kwanza kwenye kizazi cha mwisho hawatimizi kifungu hiki cha maandiko. Kama kwa upande mwingine hizi ni tabia za wale walioishi kabla Ambao kwa sasa wanapimwa katika hukumu, yaani tayari wameshakufa na sasa wanahukumiwa, na kisha watabadilishwa na kutimiza kabisa vifungu vyote vya maandiko kuhusiana nao. Utamkumbuka Mtume Paulo akiongea juu ya pamoja nao walio hai, yaani sio wale waliofufuliwa kutoka katika mauti wakati wa kuja mara ya pili. Angalia Wathesalonike wa kwanza 4:15 hadi 17. Na Mtume Yohana angetoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi, Ufunuo 10:11, kuhusiana na mambo ambayo yalikuwa hayajafunuliwa katika unabii wake, na kwamba Yesu alisema juu yake hivi: ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Yohana 21:22. Mwenyekiti, unanielewa nachokieleza sasa hivi?
Amina.
Hawa wanadamu wote unao wanaishi duniani hapa, hawa Tanzania wote unaowaona, sijui wa Marekani, hakuna mpya. Je, ni template tu zimefanya nini? Ni hukumu ya upelelezi inaendelea. Who will qualify?
Amina.
Unanielewa? Wale ambao ndio maana tunaambia jamani, mambo yameshaharibika. Naposema mambo yameshaharibika ni kwa sababu watu, yani Wasabato walikuwa wanafuatilia hukumu ya upelelezi wakaelewa vizuri, wasingefanya madudududu. Anasema washindi kutoka enzi za kanisa la Kristo. Enzi za Kristo zina makanisa mangapi? 7. Hivyo katika maisha ya hawa washindi kutoka katika kila enzi ya historia ya makanisa ambao sasa hivi wanahuishwa katika kizazi cha mwisho. Yaani ninasema katika maisha ya hawa ushindi kamili juu ya dhambi utadhihirishwa. Hii itafanyika kupitia katika chembe ya imani. Jambo ambalo kwalo wanahukumiwa ni imani yao, na imani yao itasimama bila kujali namna gani wanaanguka katika dhambi, na kwamba na kwa matatizo. Dada White husema kuwa wale walioanguka kabisa katika dhambi watasimama karibu kabisa na kiti chake cha enzi ili kumsifu kwa kile alichofanya. Angalia pia Steps to Christ ukurasa wa 35 na 36. Nisikilize, angalizo sawa. Hii pia imetajwa katika The Great Controversy ukurasa wa 65, ambapo anasema hivi: karibu sana kiti cha enzi kuna wale waliokuwa kwanza na bidii katika kazi ya shetani, lakini ambao wakiwa wametolewa kwenye tanuru ya moto wamemfuata Mwokozi wao kwa kicho cha dhati sana. Wanaofuata ni wale waliokamilisha tabia za Kikristo katikati ya madanganyifu na kutoamini, wale walioiheshimu sheria ya Mungu wakati ulimwengu wa Kikristo ukibatilisha, na mamilioni wa zamani wa zama zote waliokufa kifo cha mashahidi kwa ajili ya imani yao. Na ng'ambo kuna mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha. Mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo wamevikwa mavazi meupe na matawi ya mitende mikononi mwao. Ufunuo 7:9. Vita vyao vimekoma, ushindi wao kupatikana. Wamemaliza shindano na kuifikia mede. Matawi ya mitende mikononi mwao ni ishara ya ushindi wao. Mavazi meupe ni ngao ya haki yao isiyo na doa ya Kristo ambayo sasa ni yao. Kuna makundi tajwa matatu hapa. Kwa asili bi harusi wa Kristo atakuwa karibu mno na kiti cha enzi. Kisha kuna wageni maalum, mashahidi wasio kati ya 144,000, na mwisho mkutano mkubwa. Tutajifunza zaidi hii siri, unasikia?
Amina.
Niache nimalize huu utangulizi tu, lakini agano la milele si kila siku tutakuwa tunajifunza. Nimesema miaka takriban hata 5 taendelea tu. Alafu watu wengine, kuna mtu mmoja nikutana sasa, unajidai kuleta masomo hayo Babu K, yani tukikupa mwaka mmoja na unakaukiwa. Mimi nikaukiwe, wewe hujui, wewe subiri tu. Yani wanathiolojia wakiamua kumtumikia Mungu wanamtumikia Mungu kweli kweli. Ila mwanathiolojia ndio matapeli namba 1. Sasa tapeli namba 1 mwanathiolojia hapungukiwi na masomo ya kudanganya. Ila mwanathiolojia wa kweli usitegemee atapungukiwa na masomo.
Amina.
Asema na hakuna shaka kuwa watakatifu 144,000 watasimama karibu sana naye kwenye kiti cha enzi, kwani wao na wao tu ndio wanaingia pamoja naye kwenye hekalu la mlima Sayuni.
Angalia Writing ukurasa wa 19. Kumbuka hao watakatifu 144,000 majaribu yao yamekuwa mengi sana. Sawa jamani? Mitihani yao imekuwa mingi. Sijui kama mnanielewa. Mitihani yao imekuwa Hebu niambie kwa mfano Elia.
mingi.
Bwana, ulishawahi kulala njaa?
Nimelala.
Hivi unadhani mpaka kunguru waje wamletee chakula alikuwa ameshamtukana Mungu mara ngapi?
Ya, alikuwa ameumia sana.
Wewe Mungu namna gani? Wewe umeshakunywa chai huko mbinguni wala huniangalii. Mpaka mwisho akaja kutulia kwamba ngoja niache Mungu atakaloliamua. Asema wao ni sehemu ya umbo la mwili mpya wa Kristo ambao Yesu ni kichwa. Wao sasa ni kao jipya la Mungu, yaani mahali pa kuishi Mungu. Anawaambia Walaodikia katika ahadi kwao kuwa kama watafungua mlango ataingia na kula pamoja nao, na lazima wawe makao mapya. Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu au Holy Ghost, na Mungu na Kristo wanakuja kwenye hekalu hili kwa njia ya kumwagwa Roho Mtakatifu au Holy Ghost. Nisikia huko? Watakatifu 144,000 watafahamu na kuja kutakaswa. Na kwa hiyo kulingana na fundisho hili, hili fundisho lilianza kuenea miaka 1961. Wakati huu kwa sehemu kubwa, sasa ndio wakati kwetu kuja kwenye hiki chumba kitakatifu mno cha hema kwa ajili ya utakaso wa mwisho. Yaani ninasema kulingana na fundisho hili kuna watakatifu 144,000 wanaoishi duniani leo wanaotakiwa kupitia uzoefu huu. Ndio maana naambia Petro yuko hapa, Paulo yuko hapa, Yuli Kizingi yuko hapa, John Husi yuko hapa. Na watu wanasema wewe unasema nini ha? Jamani, mambo yako kwenye dakika za mwisho. Nawaambia, unajua unaposema anayepika ugali ndiye anajua utaiva Wewe unadhani kwamba niko hapa kwa ajili ya kujifurahisha?
saa ngapi?
Wewe subiri tu miaka miwili alafu ndio utaona. Anasema na wakati wengi hawatafahamu hili, kweli wengi hawatafahamu hili. Wao sio sehemu ya hekalu hili kwa jinsi hiyo. Yaani kutakuwa na wale watakaofahamu na watakaokuja na kupokea utakaso huo wa mwisho. Yaani mimi nasema ujumbe wangu ni kwa ajili ya watakatifu 144,000. Na wanawali wenye busara. Wengine wanaweza wasinielewe. Tunaambiwa kwa upande mwingine wa mkanda huu na mkanda mwingine jinsi utakaso huu utakavyotokea, kwamba ni kwa njia ya kutoa ujumbe kwa Injili ya Yesu Kristo na agano la milele likiwa limeunganishwa nayo ni, yaani inasema ni kwa njia ya ujumbe huu ndipo ufahamu wa ushindi wa mwisho juu ya dhambi na kukamilishwa kwake vitafanyika. Unaweza kuambia watu shinda dhambi, shinda, unajua wataishindaje? Wataishinda kwa ngumi?
Hapana.
Lazima ujue siri. Sehemu nyingine ya kiufundi ya fundisho kuhusu patakatifu na uishaji wa takatifu tangu mwaka 1844 kupitia kwenye hukumu ya upelelezi na kuendelea. Yaani haya siyo mambo muhimu. Unaweza usiwepo uhusiano na kupatana katika ufahamu wa haya, lakini jambo muhimu ni ujumbe wa Injili, msamaha wa dhambi na maana ya agano la milele na ushindi wa mwisho juu ya dhambi na kutakaswa kwa hekalu la Roho. Hatujamaliza kwa undani hapa, lakini mada za msingi zinapatikana. Yaani dhambi ikome katika maisha ya kila mtu.
Amina.
Kupokea ufalme na ndoa au harusi ya mwana kondoo. Yaani huwezi kuwa mfalme mpaka umekuwa na nani? Mke. Yaani ndoa au harusi inafanyikaje? Hawa wakikoma kutenda dhambi. Hebu ngoja nikuulize karibu. Hivi unaweza ukashinda bila kutenda dhambi siku nzima moja, ukaweza ukashinda? Niambie tu. Siku mbili, wiki moja, mwezi moja, lazima ujue hii siri.
Amina.
Ukishajua kafara ya Kristo vizuri, kuna naomba wanaonisikiliza mnisikilize. Iko siku moja kama unatafakari haya mambo. Nisikilize kwamba iko siku hii
moja
utasikia nyuma yako nguvu imekuja ambayo sio ya kawaida, itakufanya pop, unaona kama umefunikwa na nguvu ambayo sio ya kawaida.
Amina.
Hapo ndipo utajijua kwamba mimi si wa nani, si wa dunia hii, mimi ni mali ya mtu.
Amina.
Ni mali ya Kristo. Dhambi, yani utaona dunia yetu imegeuka. Na hapo ndio utajua kwamba mimi huenda nikawa kati ya 144,000, na utabidishwa kuhubiri ujumbe huu. Utakuwa hata tayari kufa na huna mjadala na dhambi. Unajua mtu akianza kusema he he sijui hivi na hivi, yaani wewe ukija kwangu unategemea uongo, sahau.
Yaani mimi nikikuona zini saa 6 za mchana, nimekuta Samsoni anazini pale kwenye nini? Kwenye mihogo. Na nimemaliza. Samsoni atakuja, kwani wewe umeenda kunisema bana? Si nikwambia usiniseme nitakupa 100,000. Mimi tena ukisema nitakupa 100,000 sijui uongo. Yaani mimi ni kunyoka tu. Nasema hapa kumehusishwa katika kazi ya patakatifu mno Yesu kupokea ufalme na ndoa ya mwana kondoo. Kuna mashaka kama hii inaeleweka vyema, lakini pasipo shaka ndoa ya mwana kondoo katika ufalme wake humaanisha kupokea kwake tena mamlaka ambayo kwa hali halisi aliyopoteza kwa changamoto ya shetani miaka mingi sana iliyopita. Sasa atatambuliwa kama mtawala mkuu wa ulimwengu wote. Na hii inaenda kufanywa tu na watakatifu 144 duniani.
Amina.
Yaani watakatifu 144,000 duniani ndio anasema utawala wa hiari. Dhambi sitendi.
Amina.
Siwezi kufanya compromise. Nitendeje dhambi nimwangike tena Yesu msalabani? Wako tayari hata kama Yesu ametoka patakatifu, wanadunda tu na hawatendi dhambi. Watasimamia kazi yake kishujaa hapa duniani katikati ya mazingira magumu sana. Eti General Conference, what is the General Conference? Hawa 144,000 ndio wanaenda kwa General Conference. Kwa nini? Ndio wanaomwangalia Yesu na wanamfuata kila endako. Hawa ni watakatifu, yani hawa ni bi harusi wa mwana kondoo, kwani husema kuwa ufalme wake ni watakatifu wake, au ufalme wake uko ndani ya watakatifu wake. Ni kupitia kwao ndipo anapata mamlaka yake tena. Hivi ndivyo ilivyo, kwani wanafanyiza mwili mpya wa hekalu au umbo la makao ya Mungu. Kristo alijishusha mwenyewe na kutoa mwili wake wa awali na damu. Hili ni fundisho la kweli. Na akaja katika hekalu la binadamu ambalo lingekuwa utimilifu wa kichwa cha mwili wa uungu kulingana na Wakolosai 2:9. Na watakatifu wake hufanyiza sehemu iliyobaki ya umbo. Kwa hawa amewaoa, yani wanakuwa mwili mmoja. Watakatifu wanapokea urithi wa mwana wa Mungu. Hili somo nadhani leo mara ya kwanza hamtanielewa, lakini kama na maswali uniite siku moja niliweke bayana waziwazi, maana haya mambo unaweza kadhani kukurupuka. Mimi mwenyewe imenichukua takriban miaka 8 nacheza nayo mpaka kuja kuyaweka sawa. Watakatifu lazima wale mwili wa mwana wa Mungu na kunywa damu yake, si ndio? Hakika hii si katika hali halisi. Yaani hii humaanisha kupokea urithi wa mwili wake wa awali na damu aliyovunja kwa ajili yao na aliyoimwaga kwa ajili yao. Na Yesu aliwaambia mitume wake kabla ya kwenda mbinguni kuwa asingeshiriki tena hii peke yake. Yaani aliwaambia hili waziwazi kwenye karamu ya mwisho mpaka atakaposhiriki hiyo pamoja nao katika ufalme. Hii inatakiwa kuwa wazi kwamba kama muungano wa ndoa unavyotokea kati ya Kristo na watakatifu wake, umbo jipya linaletwa katika kitu kamili, limeunganishwa, yaani limeolewa, yaani limewekwa pamoja, na umbo jipya linalotawala katika ulimwengu linazaliwa. Kwa kusema hivyo, Kristo yuko ndani ya watakatifu wake, wao ni mwili wake, na Yesu ni kichwa, na kichwa hutenda kazi kupitia nini? Mwili wake. Si unaona? Naona? Where does the order comes? Where does the order come from?
From the Frontal lobe.
Frontal lobe. Unaona kidole nafanya hivi mara hivi. Yaani kidole, mimi huenda ni kidole, mwingine sijui ni mguu, mwingine sijui ni jicho, sijui, yani kila kiungo kinatii. Yaani wanatii kwa uwiano, sio kwa kulazimisha, sio serikali ya shuruti, nenda kahubiri. Haya mashuruti shuruti yote yameisha. Ndio maana siku moja nikamwambia mchungaji wangu, mchungaji mmoja kwamba mimi anga zangu na za kwako ni tofauti. Sina haja ya kukuonea wivu kwa sababu talanta ulizo nazo mimi sina, ila hiyo aliyonipa Mungu ndio hiyo. Kwa mfano, mimi naweza kufundisha, kuhubiri, sijui kujishebedua, hey, nimevaa suti nzuri na mkangu mrembo, sijui hivyo vitu mimi siviwezi. Mimi ninachotaka ni facts tupu, nikishamaliza Yesu ananipa ugali wangu wa saa 6 mchana. Sina haja kwenda kwenye mbwembwe mbwembwe.
Amina.
Anasema hakuna hisia ya uzoefu inayopatikana kwenye fikra mpaka ije kupitia milango ya mwili halisi. Hakuna utendakazi au tendo la mishipa mwilini linawezekana isipokuwa, au niweke namna hii, hakuna uamuzi wa fikra unaweza kutekelezwa mpaka utekelezwe kupitia mishipa na madimbwi na umbo la mwili wa hekalu. Huu ndio mpango mpya. Kama Kristo hawezi kushtakiwa tena kwa kujitwalia nafasi ya juu kidikteta na kuamuru juu ya raia wake, kwani wote watapitia katika mwili wake mpya wa watakatifu 144,000. Hawa ndio tu wanaoingia kwenye hekalu pamoja na Yesu, na huu ndio mwili unaotawala. Umesikia huko? Yaani serikali ya hiari, hakuna magereza, hakuna polisi, hakuna askari, hakuna sijui mimi ndio mkubwa. Yaani watu wote ni ndugu, si ndio? Yani ndio maana hama hierarchy, msongo wa madaraka, serikali zote ni za msongo wa madaraka na madhehebu yote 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 ni msongo wa madaraka. Kinachobakia kinachoangalia ni congregational polity, yani utawala wa kujiamulia wenyewe, na wote wana hiari, hawaoneane wivu, Hawapiganii vyeo. Hii ndio mwili mpya wa Yesu unaofanya nini? Unaotawala. Lakini watakatifu wanampenda Mwokozi wao, wamepitia uzoefu wa kina, wamemhusudu, hawatafanya lolote. Nasikia? Hawatafanya lolote litakalomjeruhi Bwana wao na Mwokozi. Wamethibitisha mbele ya ulimwengu huu katika dunia hii wakati wa kufungwa kwa pambano la mwisho, basi watakataa kutenda dhambi, kuasi, kumuumiza Bwana wao katika mazingira yoyote. Nasikia hapo?
Amina.
Mzuka au gosti wa mwili wa Kristo unakuwa sehemu ya 144,000. Yaani kwamba Roho Mtakatifu wa Kristo asema kwamba kumpokea Kristo huo ndio mwanzo wa uzima wa Kadebuye na mimi na fulani na fulani. Yaani ni jumuiya ambayo sio kwamba njoo ufanye kazi hii. Unasikia? Fanya kazi hii. Mimi yaani kazi nikifika mahali kazi ilipo najua natakiwa nifanye 1, 2, 3 kwa za siku nazifanya bila kusukumwa. Unanielewa? Ukiona mtu anakuja hapa kwangu ofisini analala, ujue bado ni wa shetani. Mtu yani kazi zote zifanye yani kwa hiari. Mi kwa mfano siku zote huwa ni yani naamka saa 9, saa 10, yani tunafanya kazi nyingi kiasi kwamba siku zote sizimalizi. Nani anayenisukuma? Upendo wa Yesu unanibidisha. Asema mpaka hii itakapothibitishwa kuwa upakwaji mafuta unatokea na Roho Mtakatifu, yani mzuka wa asili ya uungu tu, mwili wa Kristo uliokuwepo kabla utakuwa sehemu ya watakatifu 144,000. Watakuwa mahekalu ya Roho Mtakatifu. Atakuja kukaa pamoja nao, lakini mahekalu yao yatakuwa safi, kwani hawezi kukaa katika hekalu chafu. Ndio maana kwambia koma kutenda nini? Dhambi. Sasa ninashangaa kama hii haiko wazi. Nasikia? Nashangaa kama hii haiko wazi. Haya ni maneno makubwa. Hizi ni fikra kuu, lakini si hadani, ukweli tupu. Hizi ni fikra zinazodhihirishwa kwa wazi katika neno la Mungu, na wale ambao wangekuja kwa Mungu kwa ufahamu wa wazi zaidi wa ukweli wake wataupokea. Hii ni ahadi yake. Hebu tujenge, ndugu zangu, kwenye msingi imara. Hebu tukubali mafundisho ya msingi tuliyofundishwa kwa miaka mingi, na hebu tujenge kutoka hapo. Yaani yale mafundisho ya awali ya Wasabato tujenge hapo. Wache haya manani, haya mafundisho ya uongo, ukengeufu yaliyoletwa, achana nayo. Kwa msaada wa Roho wa Mungu, kwa unyenyekevu na utashi wa kujifunza na utashi wa kutii, Mungu atatuheshimu na kutubariki kwa ufahamu wa kina wa ukweli wake. Nasikia hapo jamani?
Amina.
Kitu fulani tofauti juu ya dhambi zilizotubiwa tangu mwaka 1844. Mwenyekiti wangu naona umechoka choka bana, si ndio?
Hapo sasa nimeamka, tuendelee.
Anasema kisha wakati wa kufungwa kwa huduma ya Kristo katika patakatifu juu, kwani yuko karibu kutoka, anapumua kidogo ili kuweka juu ya shetani dhambi za watu wake zote zilizotubiwa tangu mwaka 1800. Unaona? Yaani hizi dhambi Zilizoingia kabla ya tarehe ngapi? 22 Oktoba, zote zimeshashughulikiwa, si ndio? Sasa hizi zilizowekwa, zilizofanywa tangu tarehe 22, 23 Oktoba, akitoka anafanya nini? Anapumua na kumtupia nani?
Shetani.
Aza?
Shetani.
Shetani Azazeli.
Sawa.
Hii ingeonyesha kuwa kuna kitu fulani tofauti kabisa kuhusu dhambi zilizotubiwa tangu mwaka 1844 kuliko zile zilizotubiwa kabla ya mwaka 1844. Katika nuru ya kile nilichokisema kabla, ninadhani inaweza kueleweka. Dhambi za awali zilihamishiwa patakatifu na hapo zikarekodiwa. Dhambi za tangu mwaka 1844 ni udhihirisho tu au mwendelezo wa tabia ambazo zimejengwa huko nyuma, na dhambi hizi zimeshughulikiwa kwa njia ya kukubali imani ya Kristo na kuhamishwa dhambi kwenda patakatifu. Na kadri watakatifu wanavyohukumiwa katika kipindi cha kuishwa tangu mwaka 1844, dhambi hizi hazihitajiki tena kuhamishiwa kwenye chumba cha kwanza cha patakatifu. Hasha, ziko tayari pale. Dhambi hizi zimetangulia. Unasikia? Timotheo wa ngapi? Wa kwanza 5:24 anasema dhambi zimetangulia wapi? Hukumuni, si ndio?
Wengine za wafuata.
Wengine zinawafuata, hizi zimeshafanya nini? Wale waliowahi kuishi wote dhambi zimefanya nini?
Zimetangulia.
Hizi ni utendakazi na mwendelezo wa kielelezo cha tabia kilichowekwa kabla. Watakatifu 144,000 wametakaswa na hawana waa.
Amina.
Nasikia? Lakini katika huu huishwaji, tabia lazima ithibitishwe kushinda juu ya dhambi. Katika kizazi kilichotangulia walikuwa washindi kwa imani, yaani waliamini katika msamaha wa dhambi zao na hivyo walikubaliwa. Lakini wangeendelea, nasikia, kuishi, wangekuwa wameendelea kutenda dhambi. Hata Musa, bingwa wa uzoefu wa Agano la Kale, angedhihirisha hivyo. Lakini sasa tuko katika uzoefu wa Agano Jipya. Sasa tuko katika siku ya upatanisho, wakati patakatifu panapolazimika kutakaswa na dhambi kuondolewa kutoka maishani. Huu ni udhihirisho unaotakiwa kutokea katika maisha ya watakatifu 144,000 kwamba watapata ushindi juu ya dhambi zao na kutakaswa, kwamba mahekalu ya nafsi zao yatasafishwa, kwamba hawatakuwa na waa kwenye kiti cha enzi, kwamba wataweza kusimama mbele za Mungu bila mwombezi. Ni baada tu ya jaribio hili kumalizika na kudhihirishwa ndipo muungano wa ndoa ya Kristo utakamilika, na ndipo wanaweza kuaminiwa kufanyiza sehemu ya mwili unaotawala wa Kristo. Kama wangetenda dhambi baadaye, dhambi hiyo ingerekodiwa katika kichwa cha mwili ambaye ni Kristo. Angalia Review and Herald tarehe 16 mwezi wa 10 1894, kurasa 642. Atabaki ni mdhamini kwa dhambi na atakuwa mtesekaji milele, lakini watakatifu hawatatenda dhambi tena. Dhambi haitainuka mara ya pili. Mnasikia?
Amina.
Kristo alisimika maisha yake yote kwa watakatifu wake. Kristo amesimika maisha yake yote au amewekeza, ameinvesti katika kanuni ya upendo wake wa kujikana nafsi, yaani kwamba kanuni hii ingeshinda katika mioyo ya watakatifu wake, kwamba ingetawala mwishoni, kwamba ingewathibitishia kuwa hawatamkatisha kamwe tamaa. Kwa imani alijiweka mwenyewe kwenye jaribio katika njia ambayo hawezi tena kushtakiwa kwa kulinda nafasi yake ya juu kidikteta. Heshima ya kiti chake cha enzi imesimikwa katika utimilizo wa neno lake kwetu, kulingana na Christ Object Lessons ukurasa 148. Watakatifu watakuwa na uchaguzi mwingine, watakatifu hawatakuwa na uchaguzi mwingine wa mtawala. Wanatambua mapungufu yao, kushindwa kwao na madhaifu yao. Wanatambua kuwa ushindi wao na nguvu yao vyote vimetolewa kwao kwa uwezo wa upendo wa Kristo. Hawatamwangusha, hawatachagua tena kutenda dhambi, na dhambi ingeinuka tu kama wangechagua hivyo, kwa sababu dhambi ni uchaguzi. Hawatachagua hivyo. Uwezo wa upendo wa kujitoa kafara mioyoni mwao utawabadilisha kutii milele yote. Umesikia huko? Yaani ukisha kuwa miliki ya Kristo unasema Yaani nitende dhambi. Sasa na mwanamke au mwanamume mwaminifu hata akidanganya kwamba njoo uzini na mimi ni zini, niharibu ndoa yangu. Inafikia hatua anasema bora nife kuliko kufanya nini? Ndivyo watakatifu watakavyo kuwa. Mmesikia jamani? Watakatifu 144,000. Kwa nini makuhani kwa miaka 1000? Hawa watakatifu 144,000 watakuwa makuhani wakati wa miaka 1000, na wakati huu siri za maisha yote zitachunguzwa, na kutakuwa na wale kama mwizi msalabani watakaofufuka katika ufufuo wa kwanza, ambao kama wangekuwa wameendelea kuishi duniani wangeendelea kufanya dhambi. Watakuwepo wengine wa aina hii. Wote hawa lazima waelimishwe, hawa lazima wajifunze, lazima wafundishwe kwa upole, na kwa miaka 1000 watakuwa na watakatifu 144,000 kama makuhani kuwasaidia katika elimu yao. Tunaita lesa nini? Priests. Na mwishoni, baada ya dunia kutakaswa kabisa kwa moto, mwishoni mwa miaka 1000 na wale wote waliofufuliwa katika ufufuo wa kwanza wamekuwa kufikia ukamilifu wa kimo cha Kristo, yaani dunia mpya itaanzishwa. Hebu Mungu ailete karibu siku hiyo. Ndio mwisho wa tasnifu hii ya Agano la Milele, na bado kuna mengine tayaleta. Ngoja kwanza tumalize huu utangulizi. Napenda kuhitimisha. Tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Ellen White alionya, vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Hizi kweli nadhani kama leo kusema kwamba tarehe 22 Oktoba na 1844 na tarehe 23 Oktoba eti wote walioishi tangu tarehe hiyo, anasema tayari walishaishi, si ndio? Wengine watasema nawaambia yani wa kwanza watakuwa mwisho. Haya, wewe Kadibuye, niambie ukweli. Hilo fungu wa kwanza atakuwa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza, maana yake ni nini?
Nilikuwa silielewi, ila kwa sasa hivi baada ya kusoma hapa ndo nimeelewa sasa.
Wa kwanza atakuwa mwisho, wa mwisho atakuwa Haya.
wa kwanza.
Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Kwanza kama somo ninalofundisha leo, kwanza watu vichwa vinaosha, huyu analeta elimu gani? Ndio ukweli hasa. Wale 144,000 watajifunza zaidi. Hii ndio inaitwa special resurrection. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Adventista. Shilingi 5,000 tu kwa rejareja. Ikiwa unachukua vingi kuanzia nakala hata 10 au 30, 40 na kupa kwa shilingi 2,500. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa, nasikia? Kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huko Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Hapa naita special resurrection. Sijui kama hata watanielewa.
Watakuelewa taratibu.
Kuna watakaonielewa kweli?
Watu wataelewa.
Nikwambia kwamba wote walioko duniani sasa hivi wameshawahi kuwepo. Watanielewa kweli?
Wataelewa walioandaliwa.
Kwamba wa kwanza watakuwa wa mwisho, wa mwisho watakuwa wa kwanza. Maana wao wanajua kwamba eti anaenda kanisani kwanza, alafu baadaye akaasi, alafu mwingine hiyo ni maana yako ya kwanza, lakini maana halisi ya Yesu kusema hayo ni hiyo.
Amina.
Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Kuna kweli nyingi za milele ambazo nitakiwa tuzilete, hasa hasa kwa watakatifu 144,000. Ndio saa ya kuamka kutoka usingizini. Acha kula vila vya Misri, mnakaa kusoma soma malesoni tu na makesha. Makesha mengine yamepangwa na majezuiti wa Vatican ili mwende motoni. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upate ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka, lilivyopokea Utatu Mtakatifu na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi, Pamoja na ubatizo. Maana nitaleta hizi jumbe, ngoja nimeweza kama mwaka mmoja. Natoa wito hadharani wa kubatizwa ubatizo wa Yohana, njooni. Mlidanganywa. Mimi naambia yani kwamba Eliya ataviweka vyote. Si ndio? Eliya lazima ashuke. Nasikia, si ndio? Mbinguni kuna wangapi? Sema.
Mbinguni?
Walioenda bila kuonja mauti.
Musa na Eliya.
Wa kwanza ni nani?
Musa.
Enoki bwana, mtu wa saba.
Sawa. Enoki.
Alafu Eliya, si ndio?
Eliya.
Yeye naye hakuonja mauti, si ndio? Musa alikufa kwanza, si ndio? Akafufuliwa. Wako wangapi?
Watatu.
Haya. Tunaanza. Henoki ni kivuli cha nani? Cha Mungu Baba, si ndio? Tusieleze, tutaelewa kwenye miaka 1000 ijayo. Haya, tunakuja. Eliya ni kivuli cha nani?
Cha Holy Ghost.
Cha Roho Mtakatifu, si ndio? Haya, Musa ni kivuli cha nani?
Cha Kristo.
Cha Kristo, si ndio jamani?
Naam.
Kwa anasema kwamba niliwasomea siku ile kwamba Eliya lazima ashuke kumalizia agano lake ambalo hakulimalizia na wana wa Israeli wapi? Pale Karmeli.
Amina.
Na huenda Eliya yuko hapa.
Amina.
The third Elijah kumalizia agano hili. Kwa hiyo wewe usije ukajidai ati mimi nilishabatizwa kwa jina la Baba na Mwana, afu kaanza mihadhara ya kutetea Utatu Mtakatifu. Tetea, lakini huwezi kuwa kati ya 144,000. Wanaotaka kuwa kati ya 144,000 lazima kusonga, yani kufikia kiwango kinachotakiwa, na lazima kuvirejesha vyote. Nipigie simu kwa namba zinazopita hapo kwenye runinga. Kama nataka kitabu, kama nataka ubatizo, usichelewe. Miaka 5 ni mingi. Mnasikia? Tunaenda kutoa unabii hali tumevaa nguo za nini? Za magunia. Ujumbe unaoleta ni ngumi uwanjani, na injili bila ngumi haijawa injili. Napenda kutoa wito, mtenda kazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB. Jina la akaunti linaonekana hapo. Jamani, hata kama leo hamjanielewa, lakini huu ndio ukweli wa leo.
Amina.
Hasa kwa watakatifu 144,000. Wengine hata mkinielewa mwaka ujao hakuna shida, lakini wale wanaotafuta wataanza kunielewa angalau.
Amina.
Na nitawaeleza mengi zaidi. Namba za akaunti zinapita hapo kwenye skrini na mitandao ya kifedha inapita hapo. Karibu tusaidie kwa pesa tuhubiri Injili. Kama umeguswa, lakini kama hujaguswa potezea. Mungu atubariki mpaka kesho tena.
Amina.
Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amina. Asante Dr. Paul. Kabla ya magoti kuna vitu viwili hapa. Naomba unisaidie. Kuna hiki cha kwanza cha ni Elia huyu ambaye ni kivuli cha
Elia ni kivuli cha Roho Mtakatifu.
Naam, sasa nitaka unisaidie kwamba ni Holy Spirit au Holy Ghost.
Holy Ghost, Survival of Christ.
Ndio, yani Elia ndio kivuli cha Holy Ghost.
Ehe. Kwa sababu anakuja kukaa ndani ya watu.
Amina. Lakini pia hawa wa mwisho watakuwa wa kwanza. Sasa sisi tuliwahi kuishi kabla ya Oktoba ile, kabla ya mwaka 1800.
Tangu Yesu alipopaa mbinguni, watu walikuwepo duniani wakaendelea kuishi mpaka miaka 200, miaka 300, miaka 400, miaka 500 wakafa.
Sawa.
Si ndio? Mpaka mwaka elfu moja mia, kabla ya tarehe 22 Oktoba walikuwepo watu wamezaliwa wanaendelea kuishi.
Sawa.
Sasa kuanzia tarehe 23 Oktoba wanakuwepo watu wanaendelea kuishi. Wa kwanza atakuwa na mwisho, maana yake wale walioanza mwanzoni kabisa kama mitume katika historia hii ya kuja kukamilishwa, hawa ndio watachukua nafasi ya ngapi? Ya mwisho mwisho kuzaliwa.
Sawa.
Na wanawake katika special resurrection. Maana yake mitume wako hapa ndio wanakuja nini mwisho. Hawa wanaokuja kuzaliwa miaka 1700 sijui 1800 ambao hakuqualify kufikia kiwango cha nini kinachotakiwa, tayari wanarudi nini huku mwisho. Ndio maana watakuja wengine kufuka katika ufufuo nini wa kwanza.
Naam, sasa nilikuwa nauliza hivi, Tutajitambua lini kwamba mimi nilikuwa fulani, mimi nilikuwa
Mpaka huwezi yani hasa sasa hata mimi sijitambui.
Ndio.
Tutajitambua lini? Subiri Sunday leo, siku ikishapigwa, macho yetu yanafunuliwa, Paulo atamjua Petro na ndugu ya mpya. Sio sasa hivi, usikurupuke sasa hivi kwamba vitawezekana.
Amina. Basi ndugu mtazamaji,
Ndio maana anapoleta ujumbe huu ni kukuweka standby, uanze kusema hivi, yani maana yake wote walioko hapa duniani, kama uliona rais likorofi, jitu likorofi, linywa pombe, yalikuwepo huko kipindi cha nyuma. Yani ile miili imefanya nini?
Reincarnated.
Imebincarnated ili kusudi waje waone Yesu akitoka wapi, akishuka kutoka wapi? Mawinguni, Na wakishamuona tu wanafanya nini?
Mawinguni. Unakufa.
Wanakufa.
Au mimi ndo Pilato mimi.
Wewe uqualify kuwa Pilato, Pilato inabidi awe korofi korofi.
Amina. Basi ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu tena katika kipindi kijacho tunapoendelea kuchunguza kweli hizi za milele. Sina mengi zaidi, ulikuwa nami Mwinjilisti Kadebuye, lakini pia ulikuwa naye Profesa Paul ambaye amekuwa mnenaji. Asante kwa muda wako, karibu tena kwa kipindi kijacho. Basi Profesa Paul, tukabidhi kwa mbingu tunapomaliza kipindi chetu.
Basi tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili. Somo hili kwa wengine linaweza likaeleweka kirahisi, lakini kuna wengine ambao mpaka sasa hivi vichwa vyao vinawasha, maana wanaona kama kitu cha ajabu. Lakini Bwana, kwa njia ya Roho wako Mtakatifu wasaidie wana na binti zako, hasa wale watakatifu 144,000 waweze kuzielewa kweli hizi na kuanza kuzifanyia kazi, maana hata miaka 5 ni mingi zinaenda kutimia. Bwana, shuka utupatie nguvu tukaweza kuhubiri ujumbe huu. Ujumbe huu sio kwamba tunahitaji watu maelfu kuhubiri, unahitaji wawili, watatu, wanne, watano waliojitoa kweli kweli ndio wanaweza kuhubiri. Amsha hao watu watakao kuwa tayari hata kuchinjwa, kupigwa na adha yoyote, ili ujumbe huu ukaweze kwenda. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni.
Siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.